Yes, mtazamaji wa Bona TV, tuko kipande cha Sinza leo. Whozu amezindua rasmi duka lake la nguo. Tuko hapa kuzungumza naye mawili matatu, imekuwaje, vitu kama hivyo, bei za nguo ni aje?
Bwana poa kama kawa.
Kama kawa. Kwanza, kwa mara ya kwanza leo umezindua ofisi yako, wateja mwitikio wao umekuwaje?
Namshukuru Mungu, sio mbaya na wateja wameitikia vizuri. Mchana kulikuwa kuna watu, kuna muda nilitoka nikaenda kwenye show, nimeona hata sauti kidogo imekauka kidogo, lakini na watu wamekuja, watu wameitikia, watu wamenisupport. Imenitia moyo sana na imenionyesha kwamba kile nilichokuwa nakitamani na kukifanya nitapata support kubwa sana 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 sana, watu wananisupport sana kwa sababu nimeona napendwa sana na nasapotiwa sana. So mimi niwashukuru sana wateja wangu, nashukuru mashabiki zangu, niwaombe waendelee kuwa na mimi bega tu bega, yani hivyo.
Biashara ni nyingi sana, kwa nini umeamua kuzindua duka la nguo labda na sio kitu kingine?
Mimi napenda fashion, mimi napenda sana kupendeza, napenda kuvaa vizuri, yani ni Mnyamwezi in short, kwa maneno ya Uswahilini wanavyosema. So sikutaka nizunguke mbali sana, nianze kupita mbali wakati nisifanye kitu ambacho sikipendi. Hata kama kwenye nguo kuna wafanyakazi wengi, I mean kuna biashara nyingi, watu wengi wanafanya biashara ya nguo, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mgawaji wa riziki. Atakupa wewe leo, atakunyima wewe leo, atampa huyu kesho. Umenielewa? Hakuna haja ya kuogopa. Na mimi pia ndugu zangu pia wameniinspire pia, kwa sababu wao pia wako kwenye biashara hii ya nguo, hii ya viatu. So najifunza vitu vingi kupitia kwao na najengeka kibiashara na nitajua vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi kupitia biashara. Yeah.
Katika duka lako labda kuna nguo za kike, kiume, watoto ama ni aje?
Kuna nguo za kike na za kiume, za watoto hapana. Yeah, kuna nguo za kike na za kiume, kuna viatu vya kike na vya kiume. Yani ni ina base kwa upande wa kike na wa kiume tu. Yeah.
Nguo zako unatoa nchi gani?
Nafikiri mzigo unatoka China. Yeah, Guangzhou.
Okay, kwa mpaka sasa labda kuna baadhi ya watu labda waliweka oda kabla duka hujafungua kwa ajili ya kupata mzigo, ama kuna wale wengine ambao wanataka kuvalishwa na wewe kwa ajili ya kazi zao, labda video kushuti ama event nyingine.
Kuna watu ambao tayari washatoa oda, ambao wengine hawajaweza kufika leo, wengine wako mikoani, wako safarini. Na ambao ni watu wangu pia karibu. Wameshatoa oda, mtu ameshaweka labda jeans 10, anataka mzigo, ashakupangia anataka size fulani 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 fulani. Na yani ni mimi naona ni mwanzo wangu ni mzuri sana. Sana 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 sana. Support ninayopata niwezi kuamini. Yani napata support kubwa na naanza kuifurahia biashara yangu kwa sababu kile nilichokuwa nakitegemea ndo ninakiona.
Okay, kuna mtu akisikia dukani kwa Whozu alafu Sinza akija akiona vioo anakuwa anaogopa labda kwa kuhisi bei ni kubwa sana. Mtoe wasiwasi, labda jinzi, t-shirt, labda kiasi kigani hivi labda zinapatikana.
Kila kitu kina bei yake, lakini bei ni affordable kwa kila mtu anaweza ka afford. Sijaweka matabaka. Mimi mtu yeyote aliyenacho, ambaye anacho kidogo, alichonacho sana, wanaweza wakapata. Kama t-shirt kuna za 20,000, kuna makoti 30,000, viatu vya kike raba zile pale 35,000, kuna vingine vidogo vimepanda kidogo juu. Yani ni bei za hapa kwa hapa. Jinsi ni shilingi 20,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni bei ambayo inaweza aka-afford mtu yoyote. Sijui unaelewa? Tofauti na kwamba ni duka, so ni duka la Kinyamwezi, ni duka la nguo za Kinyamwezi, lakini bei sio kama zile za 70,000, 90,000, laki na nusu, laki na no, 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 no. Mimi bei yangu ni affordable. Nimejisogeza karibu sana na mashabiki zangu na wateja wangu, na ninaamini nitafanya vizuri na wao pia watanisupport. Yeah.
Okay, kuna watu ambao wamekusupport mpaka leo umezindua, unataka kuambia kitu chochote, ongea nao.
Nawapenda sana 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 sana. Naomba muendelee kunisupport, na mimi pia mtu anayenisupport na mimi niko tayari pia kumsupport 100%. So niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 pia kwenye kazi zenu, kwenye shughuli zenu, mihangaiko yenu ya kila siku, muendelee kufanya vizuri na zaidi, lakini tutafuteni hela tupambane. Ndo kwanza Januari, ndo kwanza Februari, so tuna miezi kibao, tuna mambo mengi, tuna muda mwingi mwaka huu wa kufanya, tuna muda mwingi wa kufanya mambo mengi. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki.
Bless up. Mimi nawapenda mashabiki zangu, wasiache kunisupport. Nyimbo mpya, collaborations zitatoka kuanzia mwezi wa 3. So tukutane humo, tukae humo.
Location kwa mtu ambaye anataka bado hajawahi kufika Sinza kwa Remi.
Ukifika Sinza kwa Remi lazima utaliona tu duka kwa sababu bango ni kubwa sana na linasomeka Whozu Empire. Ni Sinza kwa Remi, jengo la Kuala Lumpur. Ukiwa unapita Sinza yani utaiona tu pameandikwa Whozu Empire. Ukitokea huku chini utakuwa ukaa upande wa kulia, ukitokea kule iko upande wa kushoto.
Thanks.
Thank you.